Mambo vipi mtazamaji wa UoI TV? Mimi naitwa ZOPA Zopa 85 Zopa 85 na hii hapa ni chimbo la kitaa. Na leo kutokea mkoani Iringa nimekupeleka moja kati ya sehemu ambalo ni chimbo la kitaa kabisa wanakoishi wanangu, wenzangu, vijana wenzangu. Wengi tunawaita watoto wa mtaani, wengine wanawaita majina mabaya, lakini ni watu ambao wana maisha yao na wana malengo yao pia. Sasa nimepata nafasi ya kupiga nao story juu ya maisha wanayoishi kwa ujumla, kile ambacho kinawakuta, changamoto wanazopitia na vitu kama hivyo. Nimepata nafasi ya kupiga na moja kati ya muhanga ambaye anapitia katika changamoto kama hizo hapo. E bwana, mambo vipi mwanangu? Kama kawaida, safi kabisa, au sio bwana? Nataka kufahamu kwanza kwa majina, mwanangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jovin Sanga Msafi Boy.
Jovin Sanga Msafi Boy, au sio bwana? Mimi naitwa Zopa mwanangu, jisikia amani sana, au sio bwana? Kwenye mazingira ya hapo unayoishi, niseme una muda gani kwanza hapa ambapo toka uanze kuishi hapa?
Nimekulia hapa hapa
Umekulia hapa hapa. Kabla ya kuanza kuishi hapo ulikuwa unaishi wapi?
Center
Center. Wapi?
Sabasaba.
Sabasaba. Ulikuwa unaishi niseme mazingira yapi? Yani mazingira yapi, ya nyumbani, ya wapi, kwa ndugu?
Ni kwenye kituo cha kusaidia watoto yatima.
Ulikuwa unaishi kwenye kituo cha watoto yatima. Okay, pole sana mwanangu. Ni nini niseme sababu labda iliyokutoa kwenye kituo cha watoto yatima ukasema uje kuishi hapa na wana?
Niliona sipati mahitaji yale muhimu ambayo yanitoshelesha mwenyewe.
Mahitaji muhimu kama yapi?
Kujiachia kufanya kile kitu ambacho nachitaka, na nimekosa kitu kama kile.
Eti.
Ndio, na mahitaji pia.
Sawa sawa. Ukiacha na sababu hizo, wakati unatoka center kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, ni vitu gani ulikuwa unavitarajia ukitoka utavikuta, na ulivyotoka vipi, ulivikuta ama ilikuwaje?
Sikuvikuta ila nilijiongeza mwenyewe.
Ulijiongeza mwenyewe?
Ndio.
Ukiwa unasema ulijiongeza mwenyewe unamaanisha vipi?
Kwa maana nilijiona mbona mimi na kipaji cha kucheza mpira, cha kuimba, nikaona kwa jigani sikazane, nikakazana, Mwenyezi Mungu kanibeba na mimi ndio hivyo.
Sawa sawa. Kikubwa kilichonifanya nije kupiga story na hao wanangu ni kufahamu jinsi maisha wanayoishi kwa ujumla, wanaishi maisha gani, wanapitia changamoto vipi, na tujifunze sisi kama vijana juu ya maisha ambayo wanaishi hawa washikaji, au sio bwana? Sasa nataka kufahamu kwa ujumla. Hapa nimeona kuna kundi la watu wengi mnaishi maisha tofauti tofauti, na nimeona mazingira yenu mkiwa mnaishi kwenye mazingira magumu sana. Mnaishije mazingira ya hapa? Njia zipi mnazitumia kupata chakula, malazi na makazi pia?
Kwa maana hapa tulipo tupo karibu na soko.
Ndio.
Kwa unakuta mtu mwingine anaingia ndani kubeba mizigo, unamwaga takataka, unaingia madampo unakuta maplastiki yale kidogo unapata riziki.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukiacha na changamoto hiyo hapo ambayo inakukuta, ni changamoto gani nyingine? Ukiacha na njia hizo ambazo unazitumia, ni changamoto gani nyingine ambazo inakukuta, changamoto kubwa zaidi ambayo inakukuta wewe katika maisha yako ambayo umekuja kuishi hapa mtaani?
Sana sana mimi ninavyohisi ni malazi pia na madawa ya kulevya.
Ukisema madawa ya kulevya, na maana kuna vishawishi vya matumizi ya dawa ya kulevya unapoishi hapa, si ndio?
Ndio.
Kuna yeah.
Kwa maana unaweza kukuta unavuta mwenzako havuti, kwa mwezi kustay fair.
Kweli.
Ndio.
Unafanyaje sasa kujikwamua na hivyo vishawishi vinavyokukuta? Ni njia zipi unazitumia kujikwamua navyo?
Ni kama vile ukiwa unaishi center, alafu na unapata kila kitu ambacho unakihitaji, inakuwa safi, unatulia.
Ukiacha na matumizi ya madawa ya kulevya, ni vitu gani ambavyo hupendi kuvifanya lakini kutokana na maisha unayoishi hapa basi wewe unavifanya?
Kwa maana mimi napenda kufanya kile kitu ambacho nakipenda mwenyewe. Na sipendi kufanya kitu ambacho mwenzangu hapendi.
Sawa sawa.
Kuna mwangalia mwenzangu anafanya nini na mimi nafanya hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama kuna mtu atakuwa anaitazama hii hapa ambacho tunakifanya hapa, au kama kuna mtu atakuwa anaisikiliza, anaweza kawa ni mzazi, anaweza kawa ni serikali, anaweza kawa ni kijana mwenzetu pia, una lipi labda la kumwambia yeye ambaye yuko nyumbani, ana maisha mazuri, ana wazazi, ana nini?
Cha muhimu sana ni kuongea na chaneli zetu, wajaribu kufanya vitu, wajue wanafanyaje, kwa maana ni wapo wengi sana ambao wanaumia. Na sana sana sio sisi tu, hata watoto walemavu wako wengi hawaendi hospitalini kupata pale vifaa maalumu, wanabaki manyumbani. Yapi inaumiza sana bigi.
Pole sana.
Ndio.
Serikali au watu wowote hawajawahi kuja kutokea labda kuamua kuwasaidia nini ambao mnaishi hapa?
Amna, Laili tu kutupake kidogo tuendelee kuongeza siku za kuishi, la ambao wanatusaidia sana waandishi wa habari kufikisha habari sehemu mbali zaidi.
Sawa sawa, pamoja sana mwanangu Jove. Ni nini sasa mnakihitaji watu ambao mnaishi mazingira hapa kwa ujumla, wewe na wenzako, kutokana na maisha ambayo mnaishi hapa, ni kitu gani ambacho mnakihitaji sasa ili muondokane na haya maisha ambayo mnapitia changamoto na vitu kama hivyo?
Mimi ambacho ningekiomba sana kwenye serikali nchi nzima itusaidie kama kutupeleka kwenye vyuo vya ufundi, kama vile nasikia kuna nafasi za jeshi, kuna sehemu za kuajiriwa pia kidogo uaminifu na kumekosekana. Kwa serikali tusaidia kama kupeleka majeshi, kutupeleka wapi au kuandaa hata kikundi chochote cha usafi, ingekuwa safi zaidi.
Sio. Unafikiri wakifanya hivyo itakuwa ni njia sahihi ya kuwasaidia ninyi, kuwapeleka kwenye hivyo vituo na nini?
Itakuwa ni njia nzuri zaidi la kwa mtu mwenyewe akili zake kwamba anajua kabisa pata nijiongeze, nijitoe, nijikamue katika maisha. Na endapo akifeli ndo hivyo basi.
Au sio? Kipi kingine ambacho hatukifahamu kutokana na maisha yenu ungependa sisi tukifahamu, kitu ambacho mnakipitia au kitu ambacho kila siku mnakishuhudia na sisi ambao hatuishi mazingira haya tunahitaji au ungependa tukifahamu pia?
Sana sana ni watoto wa kiume kulaitiwa.
Du, kuna masuala ya ulawiti hapa pia.
Ndio bado yapo.
Yanafanyika na watu gani hapa unaposema masuala ya ulawiti hapo hapo?
Wapo wafanya vitu kama hivyo lakini wanajificha sana. Ila vinafanyika vitu kama hivyo na tunaviona.
Du, mnachukua hatua gani mnapoona vitu kama hivyo vinatokea, masuala ya ulawiti na nini, vitu gani mnachukua? Hatua gani mnachukua nyewe kama mablaza ambao mko hapa mmekulia hapa hapa?
Tukikujua sisi tunakuja tunakubeba, tunamaliza show yenyewe, ila tusipokugundua ndo hivyo tena imeisha.
Na hao ambao wanaathirika na masuala ya ulawiti huwa mnawasaidiaje pia? Maana wanaonekana ni wadogo.
Tunachofanya tu ni kumuonya. Ni kumpa tu chai kidogo ili ajifunze. Tukiona bado anaendelea tunamweka sawa vizuri zaidi.
Ina maana mnavyoishi hapo kunakuwa kuna uongozi kwa ujumla, ama huwa mnaongozaje maisha yenu nyinyi kama kundi?
Kawaida kwa vijiwe vyote lazima ni kadi mbabe.
Yeah. Akosekani mbabe.
Kwa kipatikana mbabe ni ndo naamua mambo yote kwamba wewe tuliamshe au tutulie, tunatulia.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, poa. Kama hauna kingine cha kushare na sisi au labda chochote ambacho ungependa kusema cha mwisho sikukuuliza, ama kuna chochote kile ambacho sijakuuliza ungehitaji nikifahamu pia, ndo time yako.
Kwa mimi ambacho nataka nikiongezee sana kwa mimi,
Yeah.
watoto wengi mtaani wana vipaji, ila kuviendeleza vipaji vyao ni kazi ngumu, wanahitaji kupewa msaada.
Sawa sawa.
Ndio hicho nimemaliza.
Ndio hicho tu. E bwana, wanaitwa watoto wa mtaani, wengine wanawaita machokola, kila mmoja anaita jina lake, lakini kumbuka kwamba mtaa hauwezi kuzaa mtoto, mtaa haujategemea kuzaa mtoto. Hawa ni washikaji zetu, hawa ni wadogo zetu, hawa ni wanetu. Ni swali langu la mimi, wewe na yule kuhakikisha kwamba tunawasaidiaje hawa ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mimi naitwa ZOPA Zopa 85 Zopa 85 na hii hapa ni chimbo la kitaa. Nilikupeleka leo mjini Iringa, pembezoni kidogo mwa soko la mashine tatu, na I hope utakuwa umejifunza kitu kutokana na hichi, au sio bwana? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye channel yetu ya UoI TV ili uwe wa kwanza kuzipata zile kali ambazo tunazipandisha. Peace kwa yote ambaye amekizingatia. That's what's up.